Asanteni sana kwa kufika. Mimi naitwa Isaiah Nakoru, Regional Commissioner Eastern. Nimekuwa na timu yangu kutoka Eastern ambayo ni Regional Security and Intelligence Committee pamoja na County Security and Intelligence Committee ya hapa Marsabit. Tumekuwa hapa tangu juzi, tulianzia Moyale, tumekuwa na mikutano na washikadau mambo ya usalama. Tumekuja kuangalia hali ya usalama katika kaunti hii. Kwa muda mwingi tumekuwa na changamoto katika hii kaunti. Mauaji yamekuwa yakiendelea, wizi wa mifugo umekuwa ukiendelea, na tumeamua kuja tukutane tuweze kujua ni nini, kwa nini ugomvi ambao unaendelea kwa Marsabit umekolea zaidi na wananchi wanaendelea kuumia. So tumekuwa na machiefs ambao wametueleza mambo mengi. Tumekuwa na viongozi wa jamii pia wametueleza mambo mengi, na tumeweza leo pia, jana tumekutana na machiefs kutoka upande wa Dukana, Maikona, Turbi na Noto, na tumeongea pia, wametueleza mambo mengi. Changamoto nyingi katika kaunti hii ni kwamba wananchi wana shida nyingi. Kuna shida ya uongozi katika sehemu hii. Viongozi ni kama wametupa wananchi, wamejali sana mambo ya maslahi yao kuliko yale ya wananchi, na wananchi wameachwa wakisosana, wanagonganishwa, chuki imeingia kwa mambo ambayo hatuelewi, ambayo pengine ni ya kibinafsi. Na kama serikali hatutakubali kuona wananchi wakiendelea kuumia kwa sababu ya misingi ya mambo ya kuwafaidi watu wachache na wananchi wanaendelea kuumia. Tumesema kwamba ni lazima tuweze kushughulikia ya mambo, na njia moja ni kwamba tumeamua sasa kuweka kando, kwa sababu tumejua wananchi wale tumeongea na wao wote, hata machiefs pamoja na wazee, wanatupa ile inaitwa accusing finger kwa wanasiasa na viongozi wale ambao wanapaswa kuwa wanapeana directions kwa watu wao. Kwa hivyo tumeamua kufanya kazi na wale maafisa wa serikali ambao pia wanapata changamoto kwa sababu hawapati ushirikiano kutoka viongozi wa wanasiasa. Instead, wale viongozi wanaendelea kulaumu maafisa wa serikali, wanalaumu polisi, wanalaumu watu wa ngao, na hawataki kushirikiana na wao ili tupate kupata suluhisho ya kudumu. Na tumeagiza kwamba wale wote ambao wanajihusisha na mambo ya uchochezi ni lazima hatua ichukuliwe. Wengine hata wameanza kuandikisha statement kuanzia leo ili tuweze kuhakikisha kwamba usalama umerejea. Wale ambao pengine walisumbuliwa na wametoka nyumba zao upande wa hapa Marsabit Central, tumesema kama serikali tutahakikisha kwamba watu wanarejea manyumba yao ama mashamba yao, na wasaidiwe ili wahakikishe kwamba wameenda kwa mashamba yao, kwa sababu tumegundua wale ambao wanaleta shida zaidi ni wale ambao pengine walihama kwa manyumba zao, alafu wao wanakuja kuleta shida ya kuweza kwa sababu ya hasira kuua wengine. Lakini pia tunachunguza tujue kama kuna mmoja ama wawili wale ambao wanahusika kwa kuleta uhasama, basi sheria itachukua mkondo wake. Kitu kingine tumegundua Marsabit Forest imekuwa ni mahali ambao wakora wanajificha na wakitoka pale wanakuja kuua watu. So tumesema kuanzia leo hakuna mtu anaruhusiwa kuingia Marsabit Forest. Wale ambao wanachunga mifugo hawataruhusiwa kuingia Marsabit Forest. Wale ambao pengine wanaenda kutafuta kuni hawataruhusiwa kuingia Marsabit Forest. Kwa hivyo Marsabit Forest imekuwa sasa ni mahali ambapo hatutakubali mtu kuingia. Wale wataruhusiwa tu ni wale wanafanya kazi pale. Kuna Chinese company ambao wanafanya kazi wataruhusiwa wafanye waingie pale, na mtu mwingine yoyote ambaye anataka kuingia forest lazima awe clear na watu wa Kenya Forest Service. Hiyo tumesema.
Kwa hivyo watu ambao wamehama kutoka sehemu mbalimbali na mifugo kwa minajili ya kusema wao wanaingia kwa Marsabit Forest, hatutaruhusu, kwa sababu hata tumegundua juzi Mungu alitubariki upande kulikuwa na mvua, kuna nyasi. Kwa hivyo watu waanze kutoka na warudi, wachunge mifugo yao mbali na forest. Mambo ya bodaboda, mnakumbuka mwezi uliopita tulisema bodaboda zote zisitembee katika sehemu hiyo kwa sababu zinatumika kuua watu. Ile tutaongezea sasa pia ni pro boxes. Tumegundua pia zinatumika badala ya watu kufanyia biashara pro boxes ama bodaboda, wanatumia pro box, wanatumia bodaboda kama ni kitu cha kutumika kuua watu. Kwa hivyo haya yote tumeambia wananchi sasa watavumilia na lazima wakubaliane yale ambayo tumesema, kwa sababu ni kwa minajili ya kuwaletea amani katika sehemu hii. Tumegundua pia viongozi wote hapa, wanasiasa wote wamehama Marsabit, wamehamia Isiolo, wamehamia Nanyuki. Wale ambao wameachwa hapa ni wananchi bila viongozi. Ni jambo la aibu na jambo la kusikitisha sana kwamba viongozi wanaacha watu wao na wanahamia mahali wengine. Kwa hivyo hayo ndio mambo tunaangalia, lakini serikali haitawawacha. Serikali iko na wananchi. Hakuna wakati serikali itawacha watu wake. Hata wale viongozi wao wakiacha, sisi tuko na wananchi. Ama chiefs tumekuwa na mkutano ya kutosha.